Maisha ya wokovu, wakati mwingine umeokoka kwenye hiyo familia, mme hajaokoka, lakini mama umeokoka, unatakiwa usimame. Hata kama utatoka ibadani akakutukana, wewe usinyanyue kinywa kwa ajili ya kumrudishia. Nyamaza kimya, maana mtetezi wako yu hai. Wakati mwingine wazazi wako hawajaokoka, unatoka kanisani unapewa kazi ngumu, unatakiwa uzifanye ili zile kazi ambazo umepewa uzifanye, wewe zifanye, ila yupo mtetezi wako atakutetea. Itafika wakati wazazi wako wataokoka, wazazi wako watamjua Kristo, wazazi wako wataambatana pamoja na wewe. Usikate tamaa kwa ajili ya kelele za wazazi. Wewe simama na Yesu, yeye aliyekuokoa. Endelea kumwambia, endelea kumkumbusha ya kwamba Mungu, nahitaji unikumbuke. Unajua hiki ninachopitia, unajua hizi changamoto nilizo nazo, lakini mimi nimekuangalia wewe, nawe yanipasa unikumbuke. Yeye ni mwaminifu, atatengeneza njia. Wakati mwingine wazazi wako wataokoka kupitia wewe, lakini kama hujasimama huwezi ukamshawishi hata rafiki yako, kwa sababu anaona hata matendo yako unayoyatenda. Halafu ukiingia kanisani, Bwana Yesu asifiwe kubwa sana. Halafu ukitoka kanisani saa 12, saa 1 unagonga kimini na kiatu kile wanchoma. Mwana wa Mungu, mpaka Yesu mwenyewe anasikitika. Anaona ukiingia kanisani wewe ni mlokole uliyeokoka na unasifu mpaka unatikisa mabega kama Mama Tede, lakini ukifika kule unachomoa kile kimini kinavuka mpaka magoti. Wakati mwingine umevaa ile suruali nauliza wapi wapi, halafu ni mlokole. Tunatakiwa tubadilike ili kusudi wale watu wa mataifa wajifunze kwetu, wale ambao hawajaokoka wajifunze kwetu, wajue ya kwamba huyu kama tulikuwa naye, tulikuwa tunadanga naye, tulikuwa tunalewa naye, tulikuwa tunaiba naye, tulikuwa tunaloga naye, leo amekuwa mtumishi wa Mungu. Kumbe yanipasa na mimi niokoke, kwa sababu tayari wamekuona yule uliyembeba amekubadilisha kuanzia ndani mpaka nje. Maana Yesu akishaingilia maisha ya mtu, lazima yule mtu abadilike kuanzia ndani mpaka nje. Utakuwa chombo cha thamani cha kumfaa Kristo, maana umeamua kutembea na Yesu katika maisha yako, umeamua kujitofautisha na dunia, umeamua kuambatana na Kristo. Lazima Bwana awe pamoja na wewe. Wakati mwingine Bwana alikuwa anakusubiri ili uweze kubadilika na aweze kukutumia, na tayari umeshabadilika. Endelea kusimama na Bwana ili aendelee kukutumia katika maisha yako. Haleluya. Tujitofautishe. Bwana anatusubiri na shetani yuko kazini. Kuna vishawishi vingi leo, lakini tunahitaji kubadilika. Utakapobadilika na Bwana atakutumia. Tunaona hata Musa wakati ameitwa na Mungu akaambiwa, Musa, Musa. Alipoona Mungu amegeuka akasema, Musa, nitageuka nione haya maono ni maono gani? Maana kuna moto unawaka, kijiti hakiteketei. Mungu alipoona moyo wa Musa ameamua kumgeukia Mungu, na ndipo Mungu alipoamua kuzungumza na Musa. Na wewe anakusubiri Mungu, anataka ubadilike ili aweze kukutumia. Ukibadilika lazima Mungu akutumie. Wakati mwingine wewe Mungu anasubiri, kumbe ndiyo mhubiri wa kimataifa. Anasubiri Mungu anakutaka ubadilike ili uifanye kazi yake. Utakapobadilika Mungu ataendelea kukutumia. Mungu anasubiri ubadilike. Utakapobadilika utamuona Mungu akikutumia, utamuona Mungu akisimama na wewe, kwa sababu umeamua kuambatana pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji tubadilike. Tunaona hata Hamani alijaribu kupeleka uchonganishi, lakini Mungu alikuwa pamoja na Wayahudi. Mungu aliweza kuwatetea Wayahudi. Kama Mungu aliweza kuwatetea Wayahudi, hata wewe atakutetea kwa kiwango cha tofauti. Mungu aliyetenda zamani, hata sasa anatenda. Na ndiyo maana hautakiwi kulia ole. Unatakiwa kumwambia mzee wa siku ya kwamba Bwana, ninapita kwenye changamoto, nahitaji unione, naomba unitie nguvu. Baba, ninafika Nakutana na visiki, lakini nahitaji usimame katikati yangu. Yeye ni mwaminifu, atasimama na atakushindia kama alivyowashindia hao Wayahudi. Walitangaziwa kuuawa, lakini Mungu akaingilia kati. Mungu wetu ni Mungu atuteteaye, atakutetea hata wewe. Kama aliwatetea Wayahudi, hata wewe atakutetea. Acha kuogopa, endelea kumtumainia, endelea kumtegemea, endelea kumtumikia huyu aliyekuokoa. Simama umtumikie. Wewe usiwe na shida, wewe usiwe na shaka, wala usiwe na hofu. Utakaposimama tu, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Tunaona hao watu aliwatetea, walitangaziwa kuuawa. Na ndio maana nilitangulia kusema kuna msemo kwa watu wa dunia wanasema, unapochimba shimo usichimbe refu sana, chimba fupi. Sasa Hamani akajisahau, akachimba shimo refu. Alipochimba shimo refu, matokeo yake alidumbukia mwenyewe. Mungu aligeuza kibao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao maadui unaowaona leo hautawaona tena, kwa sababu Bwana atakupigania. Bwana atasimama upande wako. Bwana atakutetea. Bwana atakushindia kama alivyowashindia hao watu. Bwana atakushindia. Wametangaziwa kifo, lakini Mungu hakuwaacha, Mungu hakuwasahau. Mungu alisimama pamoja nao. Ukiendelea kusoma kwenye Biblia ya kwamba waliingia maombi ya siku 3, wakabadilisha kile ambacho adui alikusudia kitendeke, lakini wakakibadilisha kwa maombi walioyaomba. Mzee wa siku akashuka kitofauti, na ndiyo maana ushindi ukapatikana kwao. Kwa hiyo huyu Yesu tunayemwabudu, huyu Yesu tunayemtumikia, yeye ajibuye kwa kila mmoja, habagui wala kuangalia kabila ya kwamba atatenda kwa fulani, ya kwamba atatenda kwenye kabila fulani. Anatenda kwa yeyote aliyesimama katika kweli yake. Tusiogope. Haleluya. Kama ukombozi ulitokea kwa Wayahudi, ukombozi utatokea hata kwako. Ukombozi utatokea kwenye familia yako. Ukombozi utatokea kwa watoto wako. Ukombozi utatokea kwenye ukoo wako, kwa sababu mzee wa siku amesema. Ukombozi utatokea kwenye biashara yako. Wakati mwingine unaenda unafungua biashara, kama biashara haiendi, lakini usikate tamaa na kwenda kwa Kalimanzira. Wewe endelea kumtegemea huyu Kristo, yeye ndiye atakayetokeza mlango wa ushindi kwenye biashara yako. Asifiwe Yesu. Haleluya. Kinachotakiwa, tunza utakatifu. Hawa watu walitunza utakatifu. Hawakukubali kuchangamana. Walikataa kuchangamana. Walijitofautisha. Na ndio maana ukiendelea ukisoma, Hamani anasema kwamba kuna mahala wapo, lakini wamefarakana na sheria zako. Ina maana wale watu hawakutaka kujitia unajisi, waliamua kusimama na Yesu kwa sababu walijua ya kwamba yeye ndiye mtetezi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana atakutetea na Bwana atakushindia katika magumu yote ambayo unapitia. Kwa mfano mzuri, vijana wale watatu kina Shadraka, Abednego walitupiwa katika tanuru la moto, na kabla hawajatupiwa kwenye tanuru la moto kulikuwa na mitihani ambao wakiipitia. Hata mfalme aliweza kuwadhihaki, lakini wao kwa uaminifu wao na uelewa wao na kumjua Mungu kwao, waliamini huyu Mungu wanayemtumikia ndiye atakayewaokoa na lile tanuru la moto. Pamoja na kwamba mfalme alisimama kwa dhihaka na kuwadhihaki, anawaambia ni nani atakayewaokoa na moto huu? Wao walijua ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu aokoae na ndiye atakayesimama katika tanuru la moto na kututoa mle. Hata kama tukifa, lazima roho zetu zimuone Bwana. Wale watu walisimika imani yao kwa Mungu. Kwa hiyo hata wewe, hata mimi tunatakiwa imani zetu, imani yako, imani yangu isimike kwa Kristo. Utakaposimika kwa Bwana, utamuona Bwana akitenda kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Utasoma Matendo sura ya 16 mstari wa 20, usisome kulingana na muda wetu, usisome. Halafu utasoma Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, utaenda kujisomea nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kuna maelezo hapa kidogo inasema kusudi mojawapo la Mungu kuwapa Israeli sheria ilikuwa ni kuwafanya wawe tofauti na watu wengine. Mungu alikuwa na makusudi na watu wa Israeli, kuwafanya wawe utofauti na watu wengine. Kumbe ni Mungu mwenyewe aliwafanya hao watu, aliwatofautisha. Na ndio maana nimetangulia kusema ya kwamba huyu Kristo uliyemkiri, weka utofauti kati yako na watu wanaokuzunguka au watu wanaokuona au marafiki au ukoo. Maana unapofika pale watambue ya kwamba ameingia mtumishi wa Mungu. Hata kama hauko shambani, hata kama sio mchungaji, wewe ni mshirika wa kawaida, lakini ya kupasa umbebe Yesu kwenye maisha yako. Yeye ndiye atakayekutambulisha kwa watu wote. Usitake kujitambulisha kwa watu. Usijitambulishe kwa watu. Acha Yesu akutambulishe mwenyewe. Usitake kujitambulisha kwa rafiki, usitake kujitambulisha kwa ndugu. Acha Yesu akutambulishe mwenyewe ya kwamba wewe umeokoka. Ni kwa sababu gani? Watayaona matendo yale unayoyatenda yanampendeza Kristo. Utaona yale matendo unayoyatenda hayalingani na matendo ambayo wanayatenda wao. Lazima wataona utofauti ndani yako. Hata kama watakufuatilia njia zako, wewe watakuona ni mtu wa tofauti, kwa sababu umetofautishwa na Mungu, umekuwa mtakatifu. Lazima kwa mtu aliyeokoka lazima kuutunza utakatifu. Utaingia kwa ndugu zako hawajaokoka, watajua mtoto wetu ameshaokoka, watajua mtoto wetu ameshaokoka. Ubarikiwe na Bwana. Lazima Mungu aweke utofauti kati yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usije ukafika mahala unaingia umeokoka, tena kanisani ni mwana GGC, wakati mwingine ni mwana praise, halafu nyumbani kuna matambiko, alafu ukaangalia kwamba wazee wa kanisa hawanioni, mchungaji hayupo, mashemasi hawapo, ngoja nifanye hiki. Lakini huyu Mungu aliyekuokoa, yeye aonaye yaliyo sirini anakuona, ya kupasa ubadilike. Kataa kuambatana na vitu visivyofaa. Unatakiwa uambatane na Yesu kwenye maisha yako. Utakapokataa, ndugu watajua ya kwamba umeokoka, kwa sababu kuna utofauti kati yao na wewe. Mungu ameshakutenganisha. Wewe unatunza utakatifu. Barikiwe. Wewe unatunza utakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze utakatifu. Binti, tunza utakatifu. Kijana, tunza utakatifu. Usiseme naenda na dunia. Dunia huwa haiendi na mtu. Utaiacha kama ilivyo, utaangamia vibaya. Umeona kijana anatembea kula, anauliza ni wapi nikajisaidie, halafu ukaona huyu kijana anatembea vizuri, amevaa vizuri, na wewe kijana ukaanza kutamani, na mimi nikanunua ile suruali ya mdogo wangu. Unaenda kununua suruali ya Victor, unakuja unaivaa. Matokeo yake ni nini? Tunatakiwa tuwe utofauti. Vijana mliokoka, mabinti mliokoka, wakati mwingine mnachelewesha miujiza yenu. Ni kwa sababu mkiwepo kanisani ni watakatifu, lakini mkitoka kule nje saa moja saa moja nyinyi sio watakatifu. Mnachelewesha miujiza. Mwisho wa siku unaanza kusema Yesu hayupo. Mbona mimi sijachumbiwa? Mbona mimi Mungu hajatenda kwangu? Kumbe wewe bado. Bado Mungu anaona, anaangalia. Nikimpelekea binti wa watu si ataenda kuteseka, kwa sababu kijana hajajitambua. Hajui ya kwamba hii suruali inafungiwa wapi. Anavaa suruali ya mtoto halafu anaifungia kwenye mapaja. Bwana wa Mungu, tubadilike. Haleluya kanisa. Tunatakiwa twende na Kristo. Hata kama vijana wenzio watakucheka umekuwa mshamba, bora uwe mshamba kwa Bwana. Tunaelewana vijana? Tunaelewana mabinti? Bora mabinti wakucheke ya kwamba umekuwa mshamba, uwe mshamba kwa Bwana, ndipo utakapomuona Bwana. Lakini ukiwa mjanja kama mbuzi, matokeo yako utanaswa kwenye tundu bovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji tubadilike kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anatutaka ili tuweze kumtumikia. Kwa hiyo weka badiliko ndani yako ili uweze kumtumikia Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaomba sana na Mungu asikujibu, kumbe bado anakuona Mungu haujakaa vizuri. Lakini kama umekaa vizuri, utagusa na Mungu ataitika, atakujibu maombi yako.